Habari za leo rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Ongea na Coach, ambapo tunakwenda kushirikishana mambo mbalimbali kuhusu maisha na mafanikio kwa ujumla. Huu ni wakati ambapo tunapeana mbinu na mikakati mbalimbali ambayo tunaweza kuitumia na kufanya maisha yetu kuwa bora zaidi kila siku. Kumbuka kwamba kauli mbiu yetu ni kwamba mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuzuia kufanikiwa na wala hamna ambaye anaweza kulazimisha wewe kufanikiwa bila ya wewe mwenyewe kuamua hilo. Sasa katika kipindi chetu cha leo nakwenda kushirikisha siri tatu muhimu kuhusu fedha ambazo matajiri wanazijua lakini maskini hawazijui. Ni vitu ambavyo viko wazi lakini zinakuwa ni siri kwa sababu wengi hawafahamu vitu hivi. Wengi hawajawahi kupata maarifa haya na wengi hawajawahi kukutana nayo. Kwa hiyo inabaki kuwa siri japokuwa ni kitu ambacho kipo wazi kwa wengi. Fedha ni kitu ambacho kinazungumziwa na kila mtu. Kila mtu anazungumza kuhusu fedha, mpaka mtoto mdogo anajua kuhusu fedha. Wanasema mpaka mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika anajua kuhesabu fedha. Yaani huwezi kumdanganya mtu kitu kuhusu fedha. Na pia changamoto nyingine ya fedha ni kwamba fedha ina mtazamo fulani hasi. Mtu ambaye anazungumzia kuhusu fedha anaonekana ni mtu ambaye ana tamaa, ni mtu ambaye ana roho mbaya, anajali zaidi yeye kuliko wengine. Kwa hiyo zamani ilikuwa ni kuzungumzia fedha ni kitu ambacho kama ni laana fulani, ni vibaya kuzungumza fedha juu mbele ya watu. Kwa watu walikaa kimya, hawazungumzi kuhusu fedha. Sasa hii ilikuja kuwa na madhara mabaya sana kwenye jamii kwa sababu watoto wengi walikuwa hawafundishwi kuhusu fedha kwenye majumbani na hichi pia hakifundishwi shuleni. Sasa kitu kinatokea ni kwamba watu wanajifunza kuhusu fedha kwa utaratibu wao wenyewe binafsi. Yaani mtu afundishwi nyumbani wala afundishwi shuleni, kinachotokea ni kwamba anajifunza yeye mwenyewe kwa kujaribu na kukosea. Inaitwa trial and error. Sasa hii ni njia mbaya sana ya kujifunza kuhusu fedha, na imepelekea wengi kuwa na maisha magumu na kutokufikia malengo yao ya maisha. Lakini wale ambao wanafanikiwa, wale ambao ni matajiri, wale ambao wamefikia uhuru wa kifedha, kuna vitu wanavijua kuhusu fedha ambavyo watu wengine hawavijui. Na leo unapata bahati ya kwenda kuvijua vitu hivi, na kama utaweza kufanyia kazi kwako, fedha haitakuwa tena tatizo kwako, kwa sababu fedha zipo na wale ambao wanajua kuhusu fedha ndio wanaopata, wale ambao hawajui wanaishia kukazana kuzihangaikia. Kitu cha kwanza tunachokwenda kuanza nacho leo ni kwamba matajiri wanachojua ni kwamba fedha ni wazo kabisa. Cha kwanza ni kwamba fedha ni wazo. Fedha sio karatasi ile unaiona shilingi 10,000 ukasema hii ndio fedha. Fedha sio kile thamani inaandikwa kwenye kitu, bali fedha ni wazo. Fedha inaanzia kwenye wazo moja ambalo linazalisha fedha. Sasa watu wengi wanafikiri fedha ni karatasi, ndio maana mtu anafikiri kwamba nikipata fedha basi nitamaliza changamoto zangu zote. Au mwingine anaenda anaiba fedha. Ingekuwa fedha ni zile karatasi au ile kiwango anachosoma benki, uwezo asingekuwa maskini. Uwezo angeiba fedha anakaa nazo anakuwa tajiri. Lakini anaiba fedha, anabidi aibe tena na tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana wazo la kuweza kuzalisha fedha. Fedha hata ukapewa kiasi gani, angalia wale ambao wanashinda bahati nasibu, wanacheza kamari wakashinda fedha nyingi, au mtu amerithi mali, watu wanachukua mali wanarithi, mwisho anarudi kwenye umaskini. Unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu tatizo sio fedha, tatizo ni wazo. Je, wana wazo sahihi la kuweza kuzalisha zile fedha? Kila fedha ambayo inapita kwenye mkono wako inaweza kuwa mbegu au inaweza kuwa imepita tu, kuwa kama mtu wa kupeleka ile fedha. Umepata shilingi 10,000, hiyo 10,000 inaweza ikawa mbegu kwako kama una wazo sahihi la kuikuza, au unaweza kuichukua 10,000 ukaipeleka kwa mwingine akaitumia. Ndivyo ilivyo. Sasa una wazo gani kuhusu fedha? Unapoambiwa kuhusu kupata fedha unafikiria nini? Wengi wanachofikiria kwamba naenda kazini asubuhi, nitafanya kazi mpaka jioni, nitatoka mwisho wa mwezi nitalipwa hela yangu, nitaenda kununua vitu, nitalipa vingine, nikikosa hela kununua nitakopa, nikipokea nitalipa. Hapo ndio habari ya fedha imeisha. Sasa kwa fikra kama hizo kuhusu fedha, lazima utaishi kama maskini na lazima utakufa kama maskini. Hilo halina mjadala, halina maombi, halina kwamba ni bahati mbaya, ni kisirani nini, hapana. Ni kwamba tu wazo lako kuhusu fedha ni wazo ambalo sio endelevu, ni wazo la kuelekea kifo, kuelekea kwenye tundu la kupotea. Kwa sababu unachofikiria ni kwamba nikiamka asubuhi, niende kazini, nifanye kazi nimepangiwa, nilipe mshahara wangu, nitumie. Mshahara ukichelewa utaanza kupiga kelele, mshahara umechelewa, haufai na nini na vitu kama hivyo. Ukipata mshahara ukiisha unakopa. Unaendelea tena hivyo, unarudia hivyo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, 10, 20, 30, 40, unastaafu. Unapata fedha nyingi. Wazo lilikuwa ni lile lile, hujawahi kuwa na wazo la kukuza fedha zaidi.
Zile fedha vibaya na wanazipoteza zote. Kwa hiyo wazo la kwanza ambalo unapaswa kufahamu ni kwamba fedha ni wazo. Fedha ni wazo ambalo unalo wewe kwamba nikipata shilingi 10,000 hii naweza nikaanzisha biashara gani, naweza nikaitunza wapi ikakuwa zaidi, naweza nikaiwekeza wapi ikakuwa zaidi. Hapa ndipo ambako unapoanzia wewe. Na kuanzia sasa, nachokushauri rafiki yangu ni kwamba badilisha unachowaza kuhusu fedha. Acha kuona fedha kama ni kitu cha kupata na kutumia. Anza kuona fedha kwamba ni kitu ambacho kinabidi utoe hapa kipeleke pembeni. Kila fedha inayopita kwenye mkono wako usikubali ipite yote. Usikubali upokee mshahara mzima uende ukawalipe watu, wewe ubaki mtupu katikati. Hapana, hivyo hautatoka hapo ulipo. Unapopokea mshahara, kama nilivyokuambia kwenye video zilizopita, kwenye madarasa yaliyopita, kwamba unapaswa kujilipa wewe kwanza. Toa kiwango kidogo, shilingi 10,000, toa 1,000 weka pembeni. Hii 1,000 fikiria biashara ndogo ya kwanza, hii 1,000 fikiria mahali pa kuiwekeza. Na kama hujui uanzie wapi rafiki yangu, na kama unajua basi kama nilivyokuambia, soma kitabu hichi. Kitabu hichi ni Biashara Ndani ya Ajira. Nimekupa mawazo ambayo unaweza kuyatumia kwa kila fedha inayopita kwenye mkono wako ukaizalisha zaidi na zaidi. Zipo njia nyingi, zipo biashara nyingi za kufanya. Nyingine unaweza kuanzia bila mtaji, nyingine unaweza kuanza mtaji kidogo, nyingine ni uwekezaji. Vyote tumevieleza ndani ya hichi kitabu. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni wazo ni siri ya kwanza ambayo matajiri wanajua kuhusu fedha, ambayo ni wazo. Fedha ni wazo. Siri ya pili ambayo anajua watu ni kwamba matajiri ni kwamba fedha inafuata thamani. Fedha inafuata thamani. Shika hii vizuri sana. Fedha inafuata thamani. Na hapa kuna tofauti kubwa sana ya uelewa, kwa sababu tukirudi kwenye wazo, kwenye mfano wetu wa mfanyakazi, watu wanafikiri wanalipwa kwa sababu wanaenda kazini, kwamba nimeenda kazini, nimewahi kila siku, sijafanya kosa, nimefanya majukumu yangu kama ninavyopangiwa, basi nasubiri mshahara wangu natulia. Sasa ikitokea yuko pale miaka yote mshahara ni ule ule hauongezeki, anaanza kaanza kupiga makofi, labda mimi nina bahati mbaya, labda mimi naonewa, labda mimi sipendi, labda mimi sijaliwi. Kwa hiyo anafikiria vitu kama vile. Au ni mtu ana biashara yake kadogo, amekaa pale siku zote, anapata faida ile ile kila siku ndogo, anafikiri labda biashara ni mbaya, au mimi na bahati mbaya biashara, au kuna watu wananichezea mchezo mbaya, au biashara yangu mimi haiendelei. Kwa hiyo anaishia pale kwenye kufikiria kwamba fedha haiendani na yeye, labda kuna bahati mbaya anaipata, au kuna namna ambavyo hajui kuhusu fedha. Lakini wanachokijua wanaozipata fedha ni hichi kwamba fedha inafuata thamani. Sasa kama fedha inafuata thamani, maana yake nini? Maana yake unavyoweka thamani zaidi ndivyo unavyopata fedha zaidi. Elewa hilo. Unavyoweka thamani zaidi ndivyo unavyopata fedha zaidi. Kwa hiyo kama uko kwenye sehemu ambayo unapata kipato kidogo, badala ya kukaa chini na kulalamika na kufikiria kwamba kipato changu hakiongezeki, sijaliwi, watu hawanioni, ongeza thamani. Hii ni sheria ya asili, fedha itafuata thamani zaidi. Unavyoongeza thamani kwenye kile unachokifanya, iwe ni kazi, iwe ni biashara, fedha itaongezeka zaidi, kwa sababu fedha inafuata thamani. Watu wanapeleka fedha zao pale ambapo wanapata thamani. Watu wana matatizo, watu wana shida, watu wana changamoto. Wakipata mtu wa kutatua matatizo yao, wakipata mtu wa kuwapatia mahitaji yao, wanapeleka fedha pale. Mzunguko mzima wa uchumi unasimama kwenye thamani peke yake. Kitu ambacho kina thamani watu wanakilipia gharama. Kitu ambacho kina thamani watu wanakijali zaidi. Kwa hiyo hata kwenye kazi, wale ambao kwa kazi ambazo zile ambazo nyingi ambazo ziko hazina upendeleo aina yoyote, ni kwamba anayepandishwa cheo, anayelipwa zaidi ni yule ambaye anaongeza thamani. Kama kuna wingi wa wafanyakazi na kampuni kama ipunguza wafanyakazi, itaangalia kigezo gani? Itaangalia ni nani ambaye anatoa thamani zaidi. Hata kama ni mfagiaji, kuna ambaye akifagia anafagia vizuri, anafagia kwa anafanya eneo linakuwa safi linatakata. Alafu kuna mwingine anafagia kwa kujivutavuta, anaona hii sio kazi, hainifai mimi, haifanyi nini. Hata ataachwa yule ambaye anajivuta, atachukua yule ambaye anaifanya ile kazi kwa kuongeza thamani. Kwa hiyo popote ulipo, iwe biashara, iwe ni kazi, kuna namna ambavyo unaweza kuongeza thamani zaidi. Kwa hiyo kama unataka kuongeza kipato zaidi, fikiria kwanza, je, naongezaje thamani zaidi kwenye hichi ninachokifanya? Usiende kufikiria kwamba nijipendekeze kwa nani, nimuone nani, nikaombewe wapi, niwe na bahati gani. Hapana, jiulize ni thamani gani naweza kuongeza kwenye hichi ninachokifanya. Ni thamani gani naweza kuongeza kwa mteja wangu zaidi? Ni thamani gani naweza kuongeza kwa mwajiri wangu akaona thamani yangu kubwa na nikaongeza kipato changu. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya pili ambayo ni fedha kufuata thamani. Siri ya tatu na ya mwisho ambayo nakushirikisha leo ni siri ya kitu nasema kwamba fedha ni mtumwa mzuri. Elewa hapo vizuri.
Fedha ni mtumwa mzuri. Kazi ya mtumwa ni nini? Kazi ya mtumwa ni kufanya kile ambacho anatumwa kufanya. Wewe unataka kitu kwa mtumwa, unamtuma mtu afanyie hichi, anafanya, hana kubishana kwamba sasa ujue nimefanya hivi, hapana. Unamtuma afanye hichi, anafanya. Sasa masikini wao wako kinyume kwamba wao ni watumwa wa fedha. Ndio maana mtu akipata fedha anachanganyikiwa, mtu akipata fedha hatulii. Utashangaa amenunua hichi, amenunua kile. Alikuwa hana wazo la kununua, ameenda tu mjini, amerudi na rundo la nguo, amerudi na mfuko mkubwa umejaa vitu. Mbona ulipanga kununua hivi vitu au umekutana navyo ukanunua? Hata ikwambia, yule nimekuta ni bei rahisi, siku nyingine siwezi kupata. Labda nimeona niwahi leo, siku nyingine siwezi kupata. Hapo ni utumwa wa fedha. Yaani wewe bala, yaani wewe unaitumikia fedha, ukiwa nayo unapelekwa na kiherehere. Umenunua hichi kitu ulikuwa hujapanga kununua, umekutana nacho, sasa hichi nitakihitaji siku moja. Ni kwa sababu ulikuwa na fedha ndio ukaona kwamba ununue kile kitu. Lakini matajiri wanajua kwamba fedha ni mtumwa mzuri. Fedha inapaswa ikufanyie wewe kazi. Wewe uitumie fedha kufanya kile ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo sasa rafiki, unapokuwa na fedha sasa, iambie kwamba wewe ni mtumwa wangu. Unataka ikufanyie nini sasa? Unataka unaangalia hii fedha ninaipata, nataka inizalishie zaidi. Isiishie tu kuwa fedha ya kawaida, iishie kuwa mbegu kwa ajili ya kupata fedha nyingine na nyingine na nyingine nyingi zaidi kwa ajili ya kufikia ndoto zako. Kwa hiyo kila fedha unapoishika usione kama ni kitu ambacho cha kukuendesha kutumia, bali ichukulie kama ni mbegu ya kufika mbali zaidi. Itumie ile fedha ikufanyie kazi wewe, sio wewe ifanyie kazi fedha. Angalia namna gani utaiwekeza hii fedha mahali ili ikuzalishie zaidi. Usiishie kila siku kuifanyia kazi fedha tu. Huwa tunasema kwamba maana rahisi kabisa ya maskini na tajiri ni nini? Utajiri, umasikini, tuanze na umasikini. Umasikini ni pale wewe unaifanyia kazi fedha. Hata kama wewe ni nyingi kiasi gani, kama unafanya kazi ndio upate fedha, huo ni umasikini. Iwe ni milioni ngapi, ni umasikini. Utajiri ni pale ambapo fedha inakufanyia kazi wewe. Yaani umekaa, fedha inafanya kazi kwa wewe, huo ndio utajiri. Kwa hiyo wote wa kuanzia, lengo lako leo ni kwamba fedha ikufanyie kazi wewe na sio wewe ifanyie kazi fedha kila siku. Unaanzaje? Unaanza kuchukulia fedha kama mtumwa. Usichukulie fedha kama ikutumikishe wewe, ikutume kufanya vitu, bali wewe itume fedha ifanye vitu zaidi ambavyo vya kuzalisha baadaye, uwekeze, ufanye biashara. Kama ninavyosema, kama hujui utume wapi fedha mpaka sasa, soma hichi kitabu Biashara Ndani ya Ajira. Ni kitabu kizuri, kitakupa mbinu, mawazo ya kuweza kuzalisha fedha yako zaidi ili uweze kufika mbali zaidi. Kitabu kinapatikana kwa shilingi 10,000. Ukipata, tuma ujumbe, piga simu kwenye namba 0755 953 487. Nashukuru sana rafiki yangu kwa nami kwenye kipindi cha leo. Najua umeondoka na mawazo haya matatu kufanya kazi kuhusu fedha. Wazo la kwanza ni kwamba, siri ya kwanza ni kwamba fedha ni wazo. Kwa hiyo unapokuwa na wazo bora unapata fedha. Siri ya pili ni fedha inafuata thamani. Kwa hiyo unapotaka fedha zaidi, ongeza thamani zaidi. Usilalamike, usipige kelele, ongeza thamani. Na siri ya tatu ni kwamba fedha ni mtumwa mzuri. Ukiweza kuitumia fedha itakuletea kile ambacho unataka. Ukishindwa itakutuma wewe, itakufanya mtumwa, itakupelekesha ambapo hujawahi kupanga kwenda. Kwa hiyo rafiki, fanyia kazi mambo haya matatu, na kama unahitaji ushauri wowote kuhusu mafanikio, biashara, kazi, fedha, niandikie kwenye ushauri@kisimachamaarifa.co.tz. Usisahau kutembelea mitandao yetu mizuri www.amkamtanzania.com na www.kisimachamaarifa.co.tz. Ujifunze kila siku ili uweze kupata maarifa sahihi ya kuweza kufanya maamuzi sahihi yanayokuwezesha kufikia mafanikio makubwa. Kumbuka, mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa. Hakuna kukuzuia, hakuna kukupa, bali wewe mwenyewe ndio kufanya maamuzi haya. Nikutakie kila la heri.